Na chama cha muungano wa shule zisizo rasmi nchini leo kimekwenda katika mahakama kuu kutaka hatua ya kufunga shule zisizoafikia vigezo vya ujenzi kusitishwa, hasa katika jamii zilizotengwa humu nchini.
Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Allan Masika, hatua hiyo inaathiri masomo ya wanafunzi milioni 2 humu nchini. Nuru Abdulaziz ana mengi zaidi.
Shule kadhaa zimefungwa kutokana na kutoafikia vigezo vya ujenzi tangu mwezi jana baada ya kuporomoka kwa darasa lililosababisha vifo vya watoto 8 shuleni Precious Talents. Hatua ya shule kufungwa haijawafurahisha wazazi na baadhi ya wadau wa elimu.
Many schools are affected. We are together with them and we're going to make sure that this does not happen anymore.
Kulingana na chama hicho, elimu ya wanafunzi milioni 2 nchini itaathiriwa na hatua hiyo, pamoja na kazi za walimu na wafanyakazi wengine zaidi ya 10,000.
These schools are holding more than 70% of the population as compared to public schools. When these kids are forced to go to school, when they go, most of them who have attempted to join the public schools, they are directed to go. These schools are demanding 3,000 from every parent for every child to be admitted to those schools.
Aidha, kuna hofu kuwa shoka la Magoha litaathiri watahiniwa wa mwaka huu, na hivyo chama cha shule zisizo rasmi nchini kimetoa wito kwa serikali kufanya mashauriano ili kupata suluhu ya kudumu. Nuru Abdulaziz, NTV.